Nipo na shabiki wa Tabora United ambaye amejitokeza naye katika si mapokezi ya Simba. Bana, niambie, Simba umewaona wamefika tayari hapa mkoani Tabora. Niambie kwanza kilichokuleta hapa wewe kama shabiki wa Tabora United, kuwaona wachezaji wa Simba au kwa namna gani vipi?
Kwanza namshukuru Mungu kwanza kuona wachezaji wa Simba. Kwa majina naitwa Festo Alex, mzaliwa wa Kashishi hapa hapa Tabora. Pia namshukuru Mungu tufikia siku ya leo kuwaona wachezaji, maana ni historia, ni kitu yani surprise kwa sisi ambao hatujawaona.
Hujawahi kuwaona wachezaji wa Simba lakini nimekuja kuwaona wakiwa na Simba, lakini wewe ni shabiki wa Tabora United. Kwa nini umevutiwa kuja kuangalia?
Kitu kikubwa kikija hapa lazima ukiangalia, lakini mimi ni mshabiki wa Tabora namba moja kabisa. Kwa hiyo Simba jalishi timu kubwa, lakini hapa ameakanyaga, yani lazima tumkande. Sisi ndio nyuki wa Kasela, yani hivi Tabora tunampiga goli moja tu Simba. Yaani leo ameatimba.
Kwa kikosi gani brother ulicho nacho?
Hicho ndicho nacho, tumejipanga mazoezi. Shida sio kikosi, shida sio ukubwa. Shida tuna mazoezi.
Shida ni nini?
Mazoezi tunayo ya kutosha. Na Simba shehe nakwambia hivi, wameakanyaga kweli kweli.
Hebu niambie ilikuwaje wewe ni mkazi wa Tabora, unashabikia Tabora United wakati naona vijana wenzako au rika yako wengi wapo Simba, Yanga, wapi?
Shida sio kwamba kuangalia.
Wewe ndio upande wa pili.
Mimi hapa. Mimi ni yaani timu yangu ya nyumbani lazima nishabikie. Umeona eh?
Akicheza Yanga na Tabora United una
Ni Tabora, mimi shabiki wa Simba lakini siwezi kusaliti sasa wewe cheza Uganda Tanzania kwa sababu tunamjua Aucho, uende kwa Aucho. Mimi ni mzalendo kamili.
Kwa hiyo kumbe wewe ni shabiki wa Simba ambaye baada ya kuja Tabora afu na Tabora United umehamia Tabora United.
Ndiyo timu yangu ya nyumbani, siwezi kuisaliti brother.
Kwa hiyo ushindi wa magoli mangapi?
Goli moja tu.
Tabora United anaibuka na ushindi.
Goli moja tu.
Umemwona Miquissone lakini
Nimemwona Chama Miquissone wote wapo lakini Haijalishi Onana nani.
Onana.
Pale Mwinyi atoki mtu. Sisi ndio jita nyuki.
Simba ndo kaja kutoka sasa.
Tuombe Mungu tufikishe Jumanne tarehe 6 kesho kutwa inshallah.
Kesho kutwa tu. Kwa hiyo ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Kipi ambacho na cha kuambia mashabiki pengine wa Simba waliopo mkoani Tabora ambao ni shabiki wa Simba lakini kuna Tabora United na Simba katika ardhi ya Tabora?
Wenyewe wajitokeze kuja kuangalia jinsi tunapowapa surprise mpya. Hii ni historia mpya kwa Tabora.
Si waambie wana Simba umewasaliti sasa? Maana umesema umesaliti chama.
Sijasaliti wala hamna maana mapenzi tu amenituma hivyo, umeona uzalendo. Kwa hiyo sijawasaliti.
Kwa maana yake Tabora United na Simba unaipenda.
Of course naipenda Simba, lakini mimi shabiki wa Simba, lakini moyo wangu kabisa Tabora, timu yangu ya nyumbani, chama langu.
Kwa hiyo Tabora United ikienda da
Mimi Tabora.
unabaki Tabora.
Yaani je tu Tabora na Simba au Tabora na Yanga au Tabora na mimi Tabora.
Kwa hiyo zikija timu hizi mbili ndio unakuwa Tabora.
Tabora. Yaani Tabora au na Yanga, Tabora na Azam, mimi Tabora. Labda ile Simba na Yanga, Simba na Azam, mimi Simba hapa blaza.
Kwa Simba anapokuwa anacheza na timu tofauti na Tabora ndo unakuwa huko.
Of course.
Au sio? Poa, nikushukuru ndio.
Bila yeye.
Tabora United akipoteza.
Da. Kwangu itauma lakini pia itauma sana kivile.
Unajisikiaje endapo kama Tabora United akipoteza mchezo wao dhidi ya Simba pengine katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi?
Au blaza bila kuficha hapo. Sitaumia sana.
Hautaumia sana? Basi kumbe shabiki bandia wa Tabora United.
Sio shabiki bondia, ndio hivyo zote timu zangu umeona. Kwa mimi itakuwa enda yoyote ile ni yangu, lakini Tabora hakika hata yani uhakika Tabora lazima ashinde.
Yoyote tena.
Kwanza ile neno kushinda litoe blaza.
Kwa hiyo niambie, dua kubwa unaweka upande gani, Simba Tabora?
Tabora ashinde.
Tabora ashinde.
Inshallah.
Kwa hiyo wale wazee wa mikeka ungekuwa una sijajua kwa upande wako kama ungekuwa na beti ungempa Tabora.
Ningempa Tabora. Maana Simba atoki, ni kufunga goli moja au draw, one full stop. Simba hawezi akatoboa.
Sawa, nikushukuru ndo.
Kila heri.
Brother, naona umevaa uzi wa Simba kabisa moja kwa moja.
Kama kawaida.
Umemwona nani akiwa anashuka kwenye gari?
Hapa kwanza kabisa nimeanza kumuona kocha wetu Jenerali Benchika.
Jenerali si Moses Phiri kwani?
Yule shaenda. Tuna jenerali ambaye ndo kamanda, kanali wa kikosi.
Kwa hiyo amemwachia jina.
Amemwacha hapana. Yule ni jenerali, yule ni tuseme sijui tumpe jina gani. Tulikosea mwanzo kumuita.
Yule ndo anaitwa Jenerali Moses Phiri. Huyu naye Benchika na anaitwa Jenerali.
Hapa sasa tuna huyu ni Jenerali Benchika kwa sababu huyu ndio kocha Mkuu wa klabu ya Simba, alafu isitoshe ndiye anayeongoza kila kitu katika klabu ya Simba, especially wachezaji.
Niambie, umetokea Kigoma, umetokea Dar au ni mkazi wa Tabora?
Mimi ni mkazi wa Tabora, nimetokea wilaya ya Urambo, niko hapa Tabora manispaa kwa siku nyingi na nipo kwa ajili ya kuipokea timu yangu kama unavyoiona hapa, nikiwa nimevaa uzi wangu pendwa kabisa wa Simba kwa ajili ya kuisubiri siku ya Jumanne kutazama mchezo.
Kwa hiyo wewe ndio yule ambaye umetajwa na bwana alitoka sasa hivi kwamba wewe sio mzalendo.
Bwana yule ndo si mzalendo, kwa sababu ukitaka kumuuliza swali ya kwamba kati ya Simba na Tabora United ni ipi kaanza kuijua, utagundua kwamba alianza kujua ni Simba. Alianza kugundua Simba.
Mimi nilikuwa nikajua ni pikipiki. Mimi nilikuwa sijaona, nilikuwa najua.
Umeona bwana?
Naam.
Kati ya Simba na Tabora United ukimuuliza swali ni ipi timu ambayo umeanza kuijua, lazima atakwambia ni Simba. Sasa uzalendo wake kuishabikia Tabora United na kuja wapi?
Uzalendo si pale unaanza na cha kwako kwanza kilichopo nyumbani.
Cha kwake ni Simba kwa sababu ndicho alichoanza kukijua
Tabora United ndio ipo nyumbani sasa hivi. Wewe utakiwa ushangilie Tabora United.
hapa. Mimi kwa kweli Tabora United itanisamee. Itanisamee. Mimi ni Simba damu.
Kwa hiyo wewe una dua zako zote ni mnyama ashinde.
Mnyama ashinde, kwa sababu nikisema kwamba Tabora ashinde, kwanza atakuwa nimesaliti chama. Baada ya kuwa nimesaliti chama, ina maana kwamba atakuwa si mshabiki halali wa timu ya Simba.
Uwanja mgumu brother.
Hapana, kwa hapa Tabora tatu
Angalia rekodi toka Tabora United amepanda ligi kuu mpaka sasa hivi hajapoteza uwanja nyumbani.
sawa, lakini na sisi hatujawahi kupoteza katika uwanja wa Hassan Mwinyi. Tuna historia hiyo pia.
Si miaka hiyo iliyopita, naangalia current.
Na hiyo pia tunasema ni siku zilizopita. Current issue ni kwamba tunazungumzia Jumanne. Tutashinda. Mimi nakwambia bro, tutashinda. Na watu watakao score magoli katika hiyo siku utaniambia. Tuna wachezaji wetu Jobe na Imani ana hamu sana ya kuifanyia mema.
Yule yule Job nayemjua.
Jobe Pape Omar Jobe. No, Jobe. Alafu kuna mtu anaitwa Michael Fred. Japo kuna watu wanataka kuzungumza chochote, lakini yule ni bonge la mchezaji.
Umemwona alivyokuwa anashuka kwenye gari?
Vizuri, nimechukua kila kitu katika simu yangu hapa, baadaye nakwenda kuwaonyesha wana grupu wa Two Simba fans nikiwa miongoni mwa watu ambao nimekuja kuipokea timu na nitakuwepo siku ya mechi.
Kwa wakati huu ambao watazamaji wa Mawengi TV na mashabiki wa Simba wanakutazama kupitia Mawengi TV, una neno gani la kuambia?
Mimi nawaambia tu kwamba wajaze uwanja, wakaribie kwa wingi, timu ndio hiyo ishafika. Kuanzia sasa wale wote waliopo karibu waanze kuja taratibu na tujitokeze kwa wingi katika siku ya Jumanne tutakapocheza na timu ya Tabora United. Tutaichakaza hapa goli 3. Wenzetu walisumbuka sumbuka kule.
Kwa magoli ya penalti tu haya.
We unatukosea. Unatukosea.
Ushindi wa mwisho umepata penalti.
Unatukosea. Hem, tutake lazi kwanza hapo. Tutake lazi.
Tunaangalia mchezo wa mwisho umepataje ushindi.
Mchezo wa mwisho
Kama pengine ungepata goli ambalo sio la penalti labda tatu ngapi, tusingesema sasa mchezo wa mwisho penalti brother.
shida wale wamechezea kijiti kimewachoma. Kwa na hapa wakichezea kijiti kitawachoma vile vile.
Kwa hiyo itakuwa mwendo wa penalti.